Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Tumaini Mbarikiwa. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Na kwa leo nilikuwa napenda nitoe ushuhuda wangu. Ushuhuda wangu kuhusu mambo ya mapambo, kujiremba, kusuka nywele na kufanya vitu vingine kama hivyo. Kwa nini nimekuja na ushuhuda huu? Au kwa nini nimekuja na habari hii? Kwa sababu nimeona sasa hivi ni kama kuna sauti kubwa sana kuhusu mambo haya. Wakati ni kama vile wakati mwingine na inaita mtu mwingine kumpa kutokuelewa kwamba kipi sahihi basi. Sahihi ni kwamba tujipambe tu, tusuke, tufanye nini au tusifanye hivyo. Kwa sababu kumekuwa kama vile kuna sauti kubwa sana kwa sasa ambayo wakati mwingine inaweza ikampa mtu kubaki njia panda. Mimi binafsi nilisikia habari hizi sana tangu mwaka kwa sana sana nilisikia sana toka mwaka 2015. Wakati huo nilikuwa nimetoka shule nikiwa nimemaliza chuo kama miaka mingapi iliyopita hivi. Nikaanza kuzisikia hizo habari kwa nguvu sana. Mtu mwingine anasema mimi nilifunuliwa. Mungu alinifunua wakati nimelala, wakati nikiwa kwenye maombi, akaniambia kuhusu mapambo, akaniambia kuhusu kusuka, Mungu alinikataza, niliona jehanamu, niliona kuzimu. Nikawa nimesikia vitu kama hivyo kwa kipindi kirefu sana. Wakati huo mimi nilikuwa nimeokoka kawaida tu, naabudu, naenda kanisani, narudi, na nilikuwa nimesuka, ninavaa mapambo yote, hereni, mikufu. Mimi nilikuwa navaa mpaka suruali za kila namna na nilikuwa nazo huru sana sana. Sasa nikafika mahali nikasema nitakuwa kila siku ninasikia tu huyu anasema ameonyeshwa hivi, huyu anasema ameambiwa hivi, huyu anasema aliona wanawake jehanamu wako hivi. Nikafika mahali nikasema kwani sina Roho Mtakatifu? Nitasikia vingapi? Kwa sababu mtu anaweza akasema alisikia lakini si kweli. Na mtu anaweza akasema alisikia Mungu alimwambia lakini kumbe si Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema hapana. Mimi binafsi ni lazima nitafute kusikia sauti ya Mungu kuhusu jambo hili. Wakati huo ilikuwa mwaka 2016. Basi ikawa nipo kwenye maombi ya kumwomba Mungu anidhihirishie kipi ni sahihi, kwa sababu mimi nilikuwa naamini Mungu anaangalia roho, na ndivyo mara nyingi ambavyo tunaambiwa makanisani kwamba Mungu anaangalia roho. Kifo cha Yesu manake ni kututoa kwenye sheria za mwili. Neema manake ni kutokubeba tena mambo ya mwili. Kwa hiyo nikasema hapana, hawa watu wanasema hivi, acha nimuulize Mungu mimi binafsi. Basi kikweli sikuomba sana, wala sikusema ati nilifunga, sijui nilikesha, hapana. Mimi nilikuwa tu ndani yangu, nilikuwa nina kabisa, yani ninaumia sana kwamba kweli kabisa nataka kujua sauti ya Mungu kuhusu hili jambo. Sikuwa kwenye maombi mazito sana, wala sikuomba sana, ila nilikuwa naomba ile ya kuumia ndani na Mungu anayoona kwamba kweli huyu mtu ana uhitaji wa kujua hili jambo. Basi siku moja nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala usiku. Hapo ilikuwa mwaka 2016. Nilikuwa nimelala zangu usiku. Sikumuona mtu wala sikuona nimechukuliwa nimepelekwa sijui wapi. Hapana. Mimi nilisikia sauti. Nilisikia sauti ikiniambia hakika na ni kweli kwamba mapambo, nywele na namna zozote za kujipamba, mavazi ambayo hayamtukuzi Mungu, namna zozote za kupendezesha mwili, Mungu hazifurahi. Mungu hazifurahi. Mungu hazifurahi, na hakuna anayefanya mambo haya ambaye atauona ufalme wa Mungu. Kumbuka mimi wakati huo mimi nimesoma Mlimani. Nimekaa pale Mabibo Hostel. Nafikiri hapa unapata picha haraka haraka. Wanakuwaje wanafunzi wanaokaa Mabibo Hostel? Hata kama si wote, lakini picha haraka haraka ni kwamba ni wanafunzi, ni watu fulani hivi ambao dunia yani huwezi ukawaambia kitu, na ujanja wa uvaaji wote wa mjini, yani sijui nisemeje. Nilikuwa mimi navaa jeans. Kwanza nilikuwa sina sketi. Yaani uniambia haraka haraka bwana tunatakiwa tuende sehemu fulani ambayo nitakiwa uvae gauni. Ningekuwa sina gauni la kuvaa.
Nilikuwa siwezi kukaa na nywele zangu hata siku moja. Nikitoa rasta hii, nimeingiza wigi lile, nimeingiza weaving lile. Ndio ilikuwa maisha yangu. Hamna namna urembo ambao nilikuwa sijipambi. Mpaka wakati naanza kuomba maombi hayo, nilikuwa bado niko nimezama kwenye kila namna ya mapambo. Wanaonifahamu watasema. Nilikuwa siwezi kutoka hata kushinda nyumbani tu nikiwa sijajipamba. Haiwezekani. Basi nikasikia sauti ikiniambia kwamba ni kweli Mungu hapendezwi, Mungu hapendezwi. Na kikubwa ambacho sintokisahau mpaka leo, nilisikia sentensi ikisema hivi. Ilisema hivi, na kwa hizi siku za mwisho, shika sana maandiko mawili na kila siku jikague nayo. La kwanza, ipo njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, niliambiwa ile njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesongwa, na waionao ni wachache. Hebu zingatia hiyo sentence tokea ilipoanza. Ilianza hivi: na katika hizi siku za mwisho, shika sana maandiko mawili na ujitafakari kwa hayo kila siku. La kwanza, ipo njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. La pili, ile njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesongwa, nao waionao ni wachache. Hiyo sentensi ilikuwa imenyoka kama hivyo, ya kwamba cha kwanza, kila siku jikague na umuombe Mungu akwambie kwamba ni njia gani ambayo wewe umeishika ukiamini haina shida, haina shida, lakini kumbe mwisho wake ni kuangamia. Unajua tuna vingi vingine tunafarijiwa na watumishi na wachungaji na maandiko mengine tunavyowatumia tofauti kwamba hiki kitu hakina shida, lakini kumbe mwisho wake ni njia ya mauti. Hiyo ya kwanza, kwamba ipo njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu. Haya sikuhubiri mimi ya ambayo nimeyasoma kwenye Biblia, hapana. Hapa Biblia iko pembeni. Ninakuambia kitu ambacho mimi nilijibiwa katika maombi ya kumuuliza Mungu kuhusu muonekano wa mwili na mapambo. Kwa hiyo hichi ninachokuambia sio kwamba nimesoma Biblia na nakwambia fanya, hapana. Of course nasoma Biblia, lakini nakwambia lile ambalo nilijibiwa. Kwamba iko njia unaweza ukaiona ni sahihi, unaweza ukaiona ni njema, haina shida, kumbe mwisho ni njia ya mauti. Lakini la pili, katika kila jambo unapotakiwa kufanya chaguzi mbili, chagua njia nyembamba. Mfano, katika hili swala la namna mwanamke ajiweke vipi na dunia sasa ilivyo na makanisa, ukiangalia picha kamili jinsi ilivyo sasa tulikofikia, watu waliookoka na watumishi wetu, jinsi tunavyoambiana, tunavyohubiriana, ni kama vile iko huru kwamba unaweza ukawa vyovyote, unaweza ukaamua kuvaa vyovyote, unaweza ukajipamba vyovyote unavyojisikia, ukaweka nywele zako vyovyote unavyoweza wewe, vyovyote vile unavyoweza wewe. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna vikanisa kanisa fulani unakuta vichache havina hata umaarufu, watumishi wake hawajulikani, hawana umaarufu, hawana miujiza ya kutisha ya kutikisa dunia, hawana hata majina yao ukitafuta wakati mwingine hutowafahamu. Wanafundisha kweli kwamba mwanamke hatakiwi kufanya hivi, kwamba hivi vitu ni dhambi. Unakuta wako wachache na vikanisa, wakati mwingine makanisa yao ni madogo, wakati mwingine umaarufu hawana. Hiyo ni njia nyembamba hiyo. Hiyo ni njia nyembamba. Unakuta kuna ukubwa sana kwamba haina shida, lakini ukigeuka upande wa pili kuna wafulani wachache wachache hivi, wachache wachache hivi wanapita kusema kwamba hapana, si kweli, hapana ni dhambi, hapana ni dhambi. Hiyo ni njia nyembamba. Kwa katika kila jambo unalokutana nalo, katika kila jambo unaloliishi, lichunguze kwa makini, utakuta lina pande mbili. Lina njia pana na lina njia nyembamba. Hilo hilo. Hilo hilo lina njia pana na lina njia nyembamba. Mimi binafsi tokea hapo ndipo nilipoacha. Ndipo nilipoacha mpaka leo hii mwaka 2023 ndipo nilipoacha.
Sikuacha kwa sababu ya kusikia shuhuda kwamba mimi nilifunuliwa, mimi niliona hivi, mimi niliona vile. Kwa sababu nilisema mtu anaweza akasema niliona kumbe hakuona. Mtu anaweza akasema niliona hivi na vile, kumbe si Mungu ni shetani. Wewe unajithibitishia vipi? Binafsi niliamua kumwomba Mungu anithibitishie. Hiki ndicho nilichokileta kwako, ndicho ambacho nilithibitishiwa. Kwa hiyo ninaposimama, ninapoongea hivi, ninakuhakikishia asilimia zote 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 kabisa kwamba hili jambo ni kweli. Ni kweli mapambo ni dhambi. Yaani hakuna compromise. Sina namna yoyote ya kuweza kulitetea. Ni kweli mwanamke kuvaa suruali ni dhambi. Misuko na minywele ya ajabu ajabu ni dhambi. Hakuna namna. Hakuna namna. Yaani kama unafikiri kwamba haiwezekani kuacha, mimi nilikuwapo nimezama. Yaani kwa anayenifahamu anaweza akasema hata hapa kwenye comment. Hakuna mtu ambaye ulikuwa unaweza ukamchukua alafu ukamwambia mimi ndio Tumaini ambaye alinifahamu miaka hiyo, alafu ukamwambia ndio mimi. Hawezi akakuelewa. Hawezi akakuelewa. Lakini tumeacha kwa sababu ya kutafuta kuishi mapenzi ya Mungu. Kwa usijifariji wewe kwa namna yote ile. Utapanga maandiko mengi sana ya kukutetea. Utaita na vifungu kwamba neema ya Mungu imefunuliwa, sisi tumewekwa huru, lele lele. Utavipanga upendavyo, lakini vyote hivyo mimi nakwambia havikutetei. Havikutetei kwamba ni dhambi. Havikutetei. Kwa sababu neema ya Mungu iliyofunuliwa, oh, uhuru umetuweka huru, si uhuru ili tufanye dhambi. Uhuru ili tuweze kuacha dhambi ndio uhuru unaozungumziwa na Biblia. Sio uhuru ili tufanye dhambi kwa uhuru, tumkasirishe Mungu kwa uhuru, tusichunge miili yetu kwa uhuru. Hapana. Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Uhuru ambao Biblia inauongelea si uhuru wa kufanya dhambi, ni uhuru mbali na dhambi. Unafahamu mtu mwingine hata kama akielewa kwamba Mungu hataki awe vipi, hawezi akaacha. Kwa sababu bado hana uhuru ndani yake, Roho hajamweka huru. Ila Roho akikuweka huru, utaweza kuacha hata kama unapenda, hata kama uliamini kwamba hutoweza kuacha, utaacha. Huo ndio uhuru ambao Biblia inauzungumzia. Uhuru wa kukufanya wewe ukaweza kuacha dhambi na si nje ya hapo.